Mtazamaji wa Manara TV Waswahili wanapenda kusema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndivyo hivyo kwa klabu ya Simba. Mimi naitwa Bertha Mswaga, ni kipenga cha mtaa. Twende tukagusie yale ambayo amezungumza ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Alikuwa na press na waandishi wa habari. Miongoni mwa maneno ambayo amezungumza ni kuhusiana na swala la mabango, lakini pia swala la Murtaza Mangungu. Yote hayo tutakwenda kugusia hapa katika kijiwe hiki. Naitwa Bertha Mswaga, nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu. Sehemu nyingine ni Note 7. Habari yako?
Nzuri, salama kabisa.
Salama? Kwa mara nyingine tumekutana tena kwenye kamera na maiki za Manara TV.
Ndio.
Sawa, tuzungumze michezo. Dakika chache zilizopita tumeona afisa habari wa Simba amezungumzia suala la mabango na amekubali kwamba mabango yale yamesababishwa na wachezaji wa Simba pamoja na ushindi ule umesababishwa na wachezaji wa Simba. Kama mashabiki, hili kwenu mmelichukuliaje?
Sisi tumelichukulia ni positive, ni alichosema ni kweli kwamba waliocheza pale si wengine ni wachezaji wa Simba Sports Club, na kufungwa imefungwa Sports Club, Simba Sports Club, na matokeo yale hatuwezi kumwachia mtu mwingine isipokuwa kwa Simba kwa pamoja tuna jukumu ya kuyapokea yale matokeo, japokuwa sio mazuri, lakini ndio uhalisia kwamba tumepoteza mchezo kiaibu kwa kufungwa goli nyingi. Kwa hiyo taharuki zilitokea, hasira zilitokea na ajabu, kila kitu kilitokea, lakini alichosema msemaji wa Simba ametoa maneno, kauli ambayo ni ya kishujaa, ni kwamba ni kweli lazima mkubali tulipoteza na hakuna kuendelea kumtafuta mchawi. Ni katika kurekebisha jambo baya kama lile, ni kufanya vizuri zaidi ya vile tulivyofanya, kwamba ili Simba irudi katika nafasi yake ilibidi michezo inayofuata tufanye vizuri, kwa hiyo wote kwa umoja. Kwa hivyo waliofungwa ni wachezaji. Wachezaji wana jukumu la kujua kwamba wao ndio tuliwaona pale magoli yakiingia. Kwa hiyo na wao ndio wapate watu wa kwanza kupata uchungu kwamba sisi tulisababisha Simba kuweka histori mbaya kama ile. Kwa hiyo na wao wawe tayari kurekebisha ili wapenzi, wanachama na viongozi wa Simba warudi katika nafasi yao waliokuwa hapo mwanzo.
Pengine watu walitegemea kumwona afisa habari akizungumza tofauti, kwa sababu hapo nyuma mabango alivyokuwa anaanza kuwekwa ilisemekana kuwa wanalalamika kwa sababu wametumia logo zao za Simba, lakini leo afisa habari kaja kuweka kasema vitu vingine. Hii inaleta taswira gani
Kwamba bado nasema ni pale pale kwamba kipigo kilikuwa kikubwa, lazima tusheki. Wana Simba tulisheki, tumepata mtikisiko. Kwa hiyo mtikisiko hauwezi kutulia kwa siku moja. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, lile jambo linakwenda linatotoka kichwani taratibu taratibu, japokuwa upande wa pili wanajaribu kulirudisha ili tusilisahau karibu. Na kwa hiyo sisi tunajaribu kurudi katika nafasi yetu ya zamani, tuone tu kama ni tukio baya ambalo limeshatokea, limepita na tumelikubali, tuendelee na mengine. Kwa hiyo nadhani na yeye ni mmoja wa watu ambaye amefikiria kama mimi ninavyofikiria kwamba tulisahau, na tukiendelea kulishikilia kuna possibility, kuna uwezekano mkubwa wa kutuharibia mangine mazuri yanayokuja huko mbele.
kwa hiki kipigo cha goli 5 cha Yanga ambacho kimeendelea kuwatesa wana Simba? Unadhani kuelekea katika mchezo wa ASEC Mimosas wa kimataifa, CAF Champions League, mwitikio ule wa mashabiki tuliouona ndio utakaokuwepo katika mwitikio wa mechi hii ya kimataifa?
Naam, sasa hilo itategemea na mashabiki, kwa sababu mara nyingi washabiki wanataka matokeo. Kwa njia yoyote. Washabiki si watu wa kujua mpira, si wa kujua kukubali matokeo kirahisi, lakini kama mimi mshabiki wa mpira ninaomba tu kwamba hakuna timu isiyopoteza duniani.
Ni kama wamekata tamaa mapema mashabiki.
Sasa wakikata tamaa watakuwa wamefanya miongoni mwa kosa kubwa katika mpira, kwa sababu mpira hautakiwi kukata tamaa, kwa sababu dakika 90 zikisha ndio umeshindwa. Na vile kwa sababu ni ligi, ni mwendelezo, ni mechi nyingi, kwamba ukikata tamaa kwenye mechi ya kwanza, ina maana zile mechi zinazofuata usije kucheza. Kwa hiyo mpira ni mchezo ambao hautaki kukata tamaa mpaka mwisho wa mashindano.
Nikirejea nyuma kidogo hapo kwa afisa habari, aliendelea kwa kusema yeye anaona kelele zote zinazoendelea kuhusiana na goli 5, lakini kitu pekee cha kuzima hizi kelele ni klabu ya Simba. Pengine afisa habari mbona kama anakuwa anajiamini sana?
Yeye kama msemaji wa klabu kubwa ya Simba Sports Club, kwamba ni lazima hakuna kingine cha kuzima kelele hizi zaidi ya Simba kufanya vizuri. Lakini kama wachezaji bado watakuwa na homa ya kupoteza goli 5, wapenzi na wanachama, basi itakuwa vigumu kufanya vizuri katika mashindano yajayo, kwa sababu bado mtakuwa na feelings zile za kupoteza.
Kupoteza ni moja ya mchezo, lakini tufikirie hayo yanayokuja kwamba sisi pamoja na Simba kufungwa inaweza kuwa ndio klabu ya kwanza kwa kuqualify katika champion na ikashika nafasi ya kwanza. Isiyo kigezo kwamba ukifungwa ndio uweze kumfunga mwenzio, hapana.
Nimemsikia pia akisema swala la Murtaza Mangungu, akisema yeye hahusiki chochote katika hivi vitu ambavyo vinaendelea. Kama mashabiki, una lipi la kuambia mashabiki wenzako ambao wamekuwa wakipiga kelele sana kuhusu swala la Mangungu?
Unajua kwenye mpira ni kama kwenye siasa, unapoongoza mpira kwamba uchagui aina ya mashabiki ambao wanahitajika katika timu yenu. Kuna mashabiki ambao wana ufahamu, wasiokuwa na ufahamu, wenda wazimu, wazima, wote unaruhusiwa kwamba kuwa mashabiki, kwa sababu shabiki ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo ni kundi kubwa na lenye ufahamu tofauti. Lakini mimi ninachotaka kuambia kama mshabiki mwenzao kwamba hivi Simba inaposhinda inakuwa ameshinda Mangungu, Try Again, Mo na wapenzi na wanachama wote wa Simba wameshinda. Na vile vile inapopoteza wakumbuke tumepoteza wote, sio fulani. Kwa sababu kama inafanya vizuri, Simba imemfunga Yanga, tumeona hao mashabiki ndio wamewajoki, Yanga, wamewafanyia vituko Yanga na nini, lakini hakuna aliyesema kama kashinda Mangungu na labda Try Again. Ni Simba imeshinda. Tumemtania mtani tunavyoweza, na yeye mtani amesononeka, na yeye amejipanga upya, na yeye amepata nafasi, ametuadhibu. Kwa hiyo iliyotuadhibu ni Yanga, na iliyopoteza vile vile mchezo ule ilikuwa ni Yanga, sio GSM wala sio Ally Kamwe. Kwa hiyo na sisi nao tukubaliane kwamba kipindi Simba itapopoteza ni wana Simba wote tumepoteza. Tusianze kumtupia ikiwa zuri la Mangungu ndo zuri la wote, likiwa baya ndo la Mangungu na Try Again. Huu sio mtazamo mzuri, na huu unakatisha tamaa viongozi, hata wawekezaji. Wengine walienda mbali wanasema hata Mo mwenyewe atuachie timu yetu. Umeelewa? Sasa kwa aliyoyafanya Mo katika Simba ni makubwa zaidi kuliko hata ile la kufungwa 5. Tumekuwa leo nafasi ya 8 kwa ajili ya nguvu za Mo na viongozi hao waliokuwepo. Tumekuwa katika Afrika. Tumecheza katika hiyo ligi ya Afrika kwa sababu ya uwekezaji wa Mo na viongozi ndio wao wao. Leo tunawajoki Yanga wao kushiriki pale kwa sababu ya nafasi yetu ya ubora katika Afrika, lakini walioleta hao wao, lakini kufungwa mechi moja, hayo yote yameyayuka. Kwa hiyo hiyo si fair tu, hata tukifungwa ujue na wao pia imehuzunisha, kwa sababu mtu hawezi kuwekeza hela akafikiria kupata hasara. Kwa hiyo Mo naye imemuuma kwa sababu kama yeye hela zake, timu imepigwa goli nyingi. Kwa hiyo na kina Mangungu, kina Try Again wote nao wameathirika, wachezaji kama wachezaji kwamba wewe kwa ubora wa wachezaji wetu kama kina Chama kina nane, alafu unaambiwa amepigwa 5. Nadhani hata wao kisaikolojia pia imeingia na ushahidi wa pekee unaona baada ya mechi ile iliyofuata hatukucheza kwenye ubora wetu kwa sababu bado kile kitu kilikuwa bado kipo ndani ya vichwa vya wachezaji na wapenzi na viongozi.
Waathiri.
Kwa hiyo tuepuke sana kauli zile ngumu ngumu wakati matokeo mabaya yanapotokea.
Na nimesikia wana Yanga wanasema mabango yataendelea mpaka 2040.
Kwa Yanga kuweka mabango wako sahihi kwa sababu Yanga wako sahihi kuweka mabango kwa sababu Yanga wameifunga klabu moja kubwa katika Afrika, ni klabu ya 8.
Mpaka 2040.
Sasa vile vile kwa kipindi kirefu Yanga walikuwa wanatafuta nao faraja kwamba Simba ndio walikuwa wakiunguruma Tanzania na Afrika kwa jumla.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kulipata hili inaweza kuwa chachu na wao ya kuwafanya waweze kupanda. Kwa hiyo Yanga ni hongera, endeleeni kusherehekea, lakini huenda sherehe ya Yanga ndio ikatupa hasira na sisi kujipanga vizuri zaidi.
Fanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo mimi nawashauri wana Simba msiweke jazba pindi utapoona wana Yanga wanafanya, kwa sababu wanasema tushindane kwa mazuri mazuri ili maendeleo.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Asante.
Sawa, huyu alikuwa ni shabiki wa Simba. Hapa nataka shabiki wa Yanga.
Yanga.
Young Africans. Mambo vipi?
Mambo safi sister.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Hamisi aka Sharo B.
Sharobi bwana wewe.
Business Yanga huyo.
Tuambie mwananchi.
Alafu mimi sasa sio Yanga lialia. Mimi sio Yanga lialia.
Yanga nani sasa wewe? Kindakindaki.
Mimi Yanga mwanachama kindakindaki.
Mwanachama kindakindaki.
Kindakindaki.
Sawa, tuambie kile ambacho amezungumza afisa habari kuhusiana na hili swala la mabango.
Afisa habari wa Simba anachokizungumza bado mwenyewe tu anajikanyaga kanyaga, kwa sababu alisema kwamba Tanzania hii hamna timu yote kama Simba. Sawa, kwa quality ya wachezaji, kwa kila kitu, mpaka uwekezaji.
Sawa, leo mabango tu amemshtua, anatoka kwenye vyombo vya habari anakuja kuzungumza mabango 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 mabango. Sawa, kinachoumiza Simba nikwambie tu sister. Sawa, Simba sio kwa sababu kwamba haina wawekezaji.
Ndio, shida ni nini?
Sawa, Simba yani hawana wachezaji quality ya kushindana na Yanga.
Quality ya wachezaji.
Sababu leo huwezi kumweka mtu kama nani Maxi ukaja kumweka na mtu kama Saido. Sawa? Yaani hapo kama anachekesha watu tu wajua. Fahamu, yani ninachokizungumza masuala ya Simba na Yanga.
Wana Yanga mmekuwa mkitamba sana kwa hivi ambavyo vinaendelea.
Yanga ni wakati wetu kutamba. Sawa, ni wakati wetu kutamba kwa sababu tuna timu bora, tuna uwekezaji bora, sababu tuna mashabiki ambao tunajitambua. Sawa, tukipoteza mechi sisi hatuongei mambo mengi. Sawa, tunarudi kambini. Sawa, tunajipanga, mambo yanaendelea.
Na afisa habari amesema katika mchezo huu wa kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas tegemeeni watawashangaza. Kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa watajaza, lakini cha pili wakimtoa ASEC Mimosas.
Inawezekana kwenye mpira wanaweza kujaza uwanja.
Kwa Simba ile ambayo umecheza nayo wewe, unaiona ikienda kumfunga ASEC Mimosas?
Simba hii Simba hii ya mchongo, hii ya mchongo mchongo.
Uliocheza nayo hiyo ya mchongo.
Hii sasa mimi naita Simba mchongo hii. Hii ya mchongo tu. Inaweza ikashinda, sawa, ikajaza uwanja, lakini mbele ya safari nini mbele ya safari, sawa, matokeo yao ya mwisho yakawa ndio yale yale, sawa, ya robo finali. Sawa, sababu wao washazoea hawa, wanafanya vizuri kwenye mechi nne, mechi zinazokuja home away au sio, wanaishia kwenye kulaumiana tu.
Kulaumiana.
Sawa, tumefungwa kibabe, tumetolewa kinguvu, si nini, yani kanuni, yani hawaeleweki. Kwa hiyo
Lakini tunabadilisha benchi la ufundi. Huoni kuna mabadiliko yatatokea?
benchi ya fundi kubadilika sio tatizo, wajua. Tatizo sio benchi ya ufundi.
Tatizo liko wapi?
Tatizo wachezaji wa mpira uliowasajili, je, wana uwezo? Sawa, eh? Yani sio, yani Mangungu pale hana kosa lolote, Mo hana kosa lolote.
Anakosa
Tatizo walio kwenye pinchi, je, wanaweza kukimbiza dakika 90?
kwamba wachezaji wenyewe hawajitumi au tatizo liko wapi?
Umri umetembea wale umri ushawaacha.
Umri.
Yani wale wazee wana maarifa katika mazingira mengine ya kalamu, sio uwanjani.
Sasa wazee ndio wana maarifa. Sio uwanjani.
Uwanjani huwezi kufanya vizuri kama mzee.
Bwana wewe.
Kwa sababu dakika 90 inatakia puringi. Sawa, puringi ya maana. Utembee na mtu dakika 90 kama Max au Aziz Ki, sawa, atakuwa ule ushibe. Sawa, ulale sehemu mzuri, usiwe na stress. Sasa watu wa Simba wenyewe hao wachezaji wengine wanalala au cha ng'ombe, au majumba sita, unanifahamu eh?
Kumbe.
Hawana hata nini, hata klabu yao wenyewe mpaka leo haijulikani iko wapi.
Bwana, nimesikia pale Simba pale kuna baadhi ya viongozi watatoka, alafu za ndani nimesikia kwamba mwanamama yule Barbara Gonzalez atakuja kushikilia usukani pale.
Wapi Simba?
Simba.
Unajua kina mama,
Hiyo haiwapi hofu hiyo kwamba zile kelele za uongozi sisi tunaenda kuimarika.
unajua ukipata hofu kwa mama yako inaonekana kama wewe akili zako sio mzuri. Sawa eh? Yaani kina mama nafasi zao kwenye maisha ya binadamu kila siku asubuhi na mchana. Sawa, sasa kwa baba kwa nani Barbara pale kurudi Simba nani Barbara? Sio kama ni kigezo sisi Yanga kupata mtikisiko wote, kwa sababu sisi hivi katika Yanga uongozi uliokuwepo Yanga wajua. Yaani Afrika mzima hakuna katika maklabu ya mpira. Sinakwambia kwa sababu kama ukiangalia kama Hersi hatumi mtu sokoni, anaenda mwenyewe. Anapanda ndege, tunaungana, anahangaika, akija hapa anakuja na watu quality. Sawa, tumeona sasa hivi mtu kama Yao Yao. Sawa, Yao Yao tumemuona mtu alileta nani Max yule pale. Tumemuona nani Kapombe, mpira anaocheza Kapombe, wajua Tanzania hapa nani anacheza hapa? Nani anacheza? Kama namba 10 sasa hivi Tanzania nzima sasa hivi hapa ni mtu mmoja tu yule Kapombe peke yake.
Bwana wewe.
Sinakwambia kweli sister.
Sawa sawa.
Yaani namba 10 sasa hivi Tanzania hapa ya yani hakuna kama Kapombe, yani hakuna.
Peke yake. Hakuna.
Panga pangua.
Hata Simba hakuna.
Utake usitake, hakuna siji chama, hakuna siji nani wala nani. Yaani kama namba 10 sasa hivi Tanzania hapa Kapombe peke yake, zoa zoa yule. Yule mtu ni achana naye, ni mashine.
Hebu tugusie hapa katika timu ya taifa inakwenda kukutana na Niger, ina michezo miwili na Morocco pia katika kufuzu katika hatua hii ya michuano ya AFCON. Pengine nini ambacho unaweza kuzungumza kwa timu ya taifa?
Timu ya taifa mimi mpaka sasa hivi toka mwalimu alipoingia na kikosi kilivyokuja hichi kingine hichi, mafanikio nimeona ni mengi, ni makubwa sana.
Mafanikio mengi.
Ni makubwa sana.
Pengine tutaandika historia.
Historia tushaandika juzi tu hapa. Sasa hapa tunaenda yani sasa hapa tunaenda kutengeneza tena historia nyingine. Sababu sasa hivi tumefuzu katika nini hii ya Afrika ya nani ya
Hiyo hiyo tuendelee.
tumefuzu, tumefaulu. Sasa hivi tunaenda katika mazingira mengine ya kufuzu katika kombe la dunia. Mwenyezi Mungu atajalia tutafika mbali, na mimi naamini kabisa kwa timu jinsi ilivyokuwa ya taifa na watu wake wanavyojituma, tunafika mbali sana Tanzania.
Na timu imeshaondoka.
Tunafika mbali. Viongozi tu waache ubinafsi, sawa, watu wenye uwezo wao wapewe nafasi wacheze, Sawa, tuache ushabiki wa Simba na Yanga katika swala la kimataifa.
La kitaifa.
Sawa, tusimame katika taifa letu. Sawa, na kama kuna uwezekano kama wanavyozungumza wenzangu sasa hivi katika maredio, katika matelevisheni, kama kuna uraia pacha kwenye wachezaji, basi pia yeye kwa hii. Kwa sababu kuna watu kibao wanapiga mpira mwingi nini mabara ya Ulaya huko, lakini ndugu zetu wa Tanzania. Mwishoni mimi nataka nikukwambie tu sister kwamba swala la mabango,
Bado uko kwenye mabango.
mabango bwana, mabango yamewauma na yatawauma sana. Sawa, kwa sababu na mabango tumeweka mabango kumbukumbu ya wanafunzi walioko mashuleni wale ambao wanakaa mahosteli wale. Sawa, wakati mechi inapigwa mechi walikuwepo hawapo wajua. Kwa sasa hivi wale wanarudi likizo time mwezi wa 12. Watakuwa yaone ni magoli katika barabara kwamba goli hili kafunga Musonda, goli hili kafunga nani Aziz Ki, haya kafunga Maxi, kafunga yao yao. Na mpira ulipigwa wa aina gani? Sawa, wale wanafunzi watakapotoka mashuleni wale mabango watakuwa wayaone. Kwa hiyo kama alivyosema viongozi kwamba huu ni muendelezo miaka 40 ya mbele. Sawa, wale jamaa wataumia sana. Ili salama yao Simba.
Salamu yao imefika.
Salamu yao na salama yao wabadilishe katiba, waweke katika mfumo ambao dunia inataka. Lakini kwa masuala ya kuitana mtaani, ya njoo mwenyekiti, njoo uwe mjumbe, hiyo watasahau.
Mimi nikushukuru sana. Bi nani?
Sharo B.
Sharobi. Sharobi amemaliza hivyo. Tumalizie na mzee hapa. Habari yako?
Salama baba.
Kwema?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina naitwa Magunia.
Magunia. Magunia, afisa habari amezungumzia swala la mabango, afisa habari wa Simba kazungumzia swala la mabango, amekubali kwamba ni sababu kubwa ya mabango hayo kuwepo ni pamoja na wachezaji wa Simba wanatakiwa kuyaona na yaingie moyoni kuona kile walichokifanya wamewakosea mashabiki. Lakini nikirudi nyuma tena, walizungumza watu wa Simba kusema kwamba yale mabango yaliyobandikwa pale wametumia logo ya Simba. Kwa hiyo ile kitu imeleta mpaka mtafaruku, kutokuelewana baina ya timu pinzani hizi Simba na Yanga. Lakini leo afisa habari katoka kifua mbele na kuzungumza hicho. Kama shabiki, nini umekiona na imekupa taswira gani?
Unajua mimi nasema kila siku sisi tusishindane habari za mabango. Haina sababu mabango. Tunataka mchezo. Tukiweka mabango ina maana hata timu ndogo ya Simba au Yanga tutawababaisha. Lapo unanielewa mwandishi wa habari.
Nakuelewa mzee wangu.
Mimi napenda sana Yanga, nimesema hii narudia. Yanga jinsi inavyojulikana kama ya zamani ya Sunday Manara, Gobos, Sembuli. Yanga sasa hivi imejiuliza na inajulikana kuanzia Mbagara, Kongowe, Mwandege, Vikindu, Kisemvule, Mwanambaya, Dundani, Mkulanga, Bigwa, Kipalang'anda, Mkenge, Kimansiana, Kimahewa, Nkiunya, Malonda, Njopeka, Jaribu, Bongo, Tanya, Chinyanya, Kibiti, Ikwilili, Nyamwage, Chumbi, Molo, Luiko, Kianga, Mandego, Somanga, Njiana, Ntanango, Miteja, Matana, Ngulukulu, Kiwawa, Mavuji, Mandawa, Milumbo, Mwenkulu, Kitomangi, Kilangala, Mchinga, Mambo Kwedu, Lindi. Yanga oye! Sasa leo mabango nini hayo? Sisi tulifungwa Yanga 5.
5.
Hatukusema Simba hivi, ila sasa Simba na Yanga au sio bwana, tukae tuelewane, tupeane sifa. Ninavyoona Yanga inaweza kutoka mcheza Yanga kenda Simba, tuchukulia kama Boko ametoka Yanga kenda. Hii ni vitu kwamba sio vya ugomvi.
Sio vya ugomvi.
Tusizushe watoto wetu, watatoelewa vipi? Leo kuanzia Mkata, Kabuku, Segera, Korogwe, Mombo, Same, Moshi, Kia, Arusha, Mabati, tunafaidisha magazeti, watu wananunua sababu ya nani ni mabango. Itakuja kweli au sio bwana? Tuna akili. Mimi nina miaka 63. Na miaka 63. Leo mimi nilikuwa pale Yanga. Kama anaweza Simba wakanunue mafulana tu 5,000 5,000. Au sio bwana, wavae basi.
Kwa nini sasa wavae jezi za Yanga wakati waoni Simba?
Nasema hivi kwamba wale Simba wasitake ugomvi, wakanunue mafulana kwanza. Au sio bwana, sisi mbambanda tutaki. Na vile vile huyo Mwarabu wao anasema atafungwa. Sio hivyo. Unasikia bwana? Hapa tutakwenda kule kama Misri wataita Cairo, tunataka tuwapige tena kama 5 hivi. Sababu
5 tena. Inawezekana?
inawezekana, sababu mchezo wa Simba siku hizi sio Waarabu, Simba na Yanga, Simba na wale Waarabu mchezo mmoja.
Waarabu juu wale.
Hapo wametoka 2-2 na kule 1-1. Ni yale ya. Sasa sisi tunataka tuwakung'ute.
Mwakungute.
Yanga oye.
Kwa hiyo mkitoka kule mnabandika tena ya kule kule Waarabu tena.
Ndio.
Bwana we.
Kuanzia Chalinze, Mdaula, Mikese, Bwana Mlogolo, Dumila, Gairo, Kongwa, Dodoma, Salanda, Manyoni, Singida, Sakenge, Tigi, Mzee, Katinde, Shinyanga, Mwanza. Wanatukumbuka Yanga.
Sawa, lakini mtani wako leo kasemaje? Kasema yani hivi vyote vinavyoendelea atakuja kuwafurahisha siku ya mchezo wa kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas. Ataanza kwa kujaza uwanja. Kwa Simba ile ambayo umecheza nayo wewe, unaiona wapi katika michuano hii ya kimataifa?
Sawa. Kujaza watu tunachotaka kwanza mpira. Unajua mimi walisema Mayele alivyotoka. Unaona bwana?
Basi watafungwa Yanga.
Walipata ngapi?
7-2 wakakataa.
Wakapiga ngwala.
Kwa hiyo sisi kujaza kwa watu,
Kujaza sisi wala tunataka kwanza
mchezo.
Na wamesema watamkanda ASEC Mimosas.
Nani?
Simba Watajua wao.
Watajua wao wenyewe. Wao wenyewe. Mimi kila siku hapa tunagombana hapa.
Wananisukuma nini hawa nini? Mimi ni Yanga.
Ya Sunday Majuzi nilikuwa naye Sunday Manara Na vile vile
akasema acha. sisi tulikasirika wazee. Unaona mimi na miaka 63 sijaona mashindano kama ya kitotototo namna hii. Lakini hatuwezi kuwacheka kwa kuwa walitufunga 5 na sisi tukarudisha
Simba 2 zile ilikuwa za kukopa.
Kwa hiyo tutegemee mabango yakiendelea mpaka mwaka gani?
Tunapo
Maana amesema mengi.
Mabango tunajua sisi Yanga.
Tunajua sisi Yanga. Hata tukitaka kutona
Nimesikia amesema mpaka 2040.
Achana nayo bwana, haya maneno tu bwana.
Maneno.
Hata katika kanga yamo.
Bwana, unamwambiaje sasa mtani hapa ni kuangalia kupitia Manara TV?
Kwamba tusigombane sana.
Mbona umepoa sasa?
Asikiza kwanza tusigombane. Unajua Mama Samia
mpaka sasa hivi hata
Yanga yenyewe
Mama Karume alifurahi sana. Kwa hiyo tusigombane, tuombanie kheri.
Naona bwana dua au sio bwana,
Simba na Yanga kama utani.
Tusigombane sababu tutawafundisha
hawa watoto hawa wanaanza tena chipukizi.
Unaona bwana, hata mwanangu
huwa anacheza
Anacheza.
Samu Mlima
na Bakari Mtama walicheza pale
naona timu hii ya nani
Mgambo JKT. Wakaenda Singida nini, lakini mpaka kaja KMC basi akaona hebu niache, sio ugomvi. Sasa pasio sio vita.
Sio vita. Vita ni dakika 90 tu.
Sana sana. Mwandishi wa habari, mimi nina ghadhabu au nirudie jinsi unavyojua.
Rudia bwana.
Kuanzia Mbagara, Kongowe, Mwandege, Vikindu, Kisemvule, Mwanambaya, Dundani,
Mkulanga, Bigwa, Kipalang'anda, Mkenge, Kimanzichana, Kilimahewa, Mkiu, Nchopeka, Jaribungu, Tanya, Chinyanya, Kibiti, Kulili, Chumbi, Molo, Luiko, Kenga, Mandego, Somanga,
Nyamalonda, Nyamwage, Njana, Tanango, Mitaja, Matana, Ngulukulu. Tunaomba mashehe Yanga Tunazidi kutukanwa na Ngulukulu, Kiwama, Vuji, Mandawa, Milumba, Mwenkulu, Kitomanga, Langala, Mwembe Ngoja, Nazi Moja, Mtuma, Mtua, Ntama, Ntuma, Nta, Ndanda, Mwenda,
iendelee. Mchinga, Mambo, Kidulindi, Maumbika, Kiwalala, Nyengedi, Kigugu, Masasi na Njota, Chungutwa na Gaga, Mbuni, Mbeteza na Malecha na Mbonga huko.
Wa Tanzania,
unang'aa kama taa, watu wanakukataa, lakini tunakutaka Yanga. Dada, unasemaje?
Baba Nyerere
ametuambia kudumisha utamaduni.
Hakuna kulala, hatujala. Angalie maneno hayo. Yanga oye. Wapo tuwalete.
Mkata, Kabuko, Segera, Korogwe, Mombo, Same, Moshi, Kia, Arusha, Mabati.
Hakuna kulala.
Tunakwenda Marekani. Nimetoka Afrika, nimekuja Malaka, ninataka wapi?
Waelewane. Yanga oye. Baba Nyerere ametuambia kudumisha utamaduni. Hakuna kulala, hatujala.
Nimesikia mnazi mmoja tu hapo.
Mnazi mmoja.
Basi mimi kwenye kipindi cha Kipenga cha Mtaa nimemaliza hivyo. Mzee wangu hapa amenikumbusha mbali kidogo enzi za mzee Sunday Manara. Ilikuwa ni Kipenga cha Mtaa moja kwa moja kupitia Manara TV. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Manara TV, niweke nukta mpaka wakati mwingine.